Sasa hii tunasema wale ambao wako mamlakani ni warudi nyumbani.
Hasikii maneno. Hii mapigano si ya Gen Z peke yake. Hao wazee ndio wametuletea hii shida yote. Tunataka kuhakikisha kuwa leadership ambayo inaingia ni leadership ya kusaidia wananchi.
Kienzi hao vijana wa moto kweli kweli.
Unajua Ruto yuko kwenye wakati mgumu, eh?
Of course.
Ya, Ruto yuko kwenye wakati mgumu. Kulikuwa kuna maandamano hapo nyuma ya mzee Raila, kina Uhuru walisapoti.
Uhuru pia.
Hii ilitumika nadhani, of course walikuwa na hoja kuhusu huo mswada, lakini ulitumika tena kama chanzo, turning point ya kumsaka tena yeye, kumpata yeye, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kuhusu wabunge na yeye ilipofika kwake amefanya kitu sahihi, lakini bado wanaendelea naye, nadhani wanaunganisha na maandamano yale yaliyopita. Kuna kitu wanamtafuta Ruto, msela mwenzao alijinasibu kama Asla, sijui itakwenda mpaka lini, nadhani atadhibiti, lakini itaibuka mara nyingi
Hustler. Kwa hiki ambacho kimesababisha hiki ya wengi wameona wanaipinga kwamba hamna hoja.
hii ya sasa hivi kwa sababu kweli kwa lile.
Yes.
Unajua Edo, kimaoni waheshimiwa wa bunge la Kenya wanamwangusha sana Mheshimiwa Rais Dr. Ruto. Ndio kwa sababu gani? Miswada ambayo imekuwa chanzo cha haya yote ambayo yanaendelea pale nchini Kenya imepelekwa bungeni.
Yeah.
Wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Yaani kuna muda Mheshimiwa Rais anaweza akabeba dhambi na mzigo ambao kimsingi hahusiki nao moja kwa moja. Huu ni mswada ambao umepitishwa bungeni na wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Utepe ulibakia kwake kama mkuu wa nchi kusaini iwe sheria au kutosaini kama ambavyo amefanya. Unanielewa? Nilidhani wananchi wangeweza kudili kwanza na watu wa karibu. Hapa nyumbani kuna kipindi watu tunalalamika sana na kuna lawama nyingine unaweza kuzipeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Lakini wa jambo ambalo lilipitishwa bungeni na mbunge wako alipitisha. Unanielewa ninachokisema? Kwa nini usianze kudili na huyu mbunge wako? Kwa sababu huyu ni manka.
Washadili nao.
Mswada waheshimiwa wabunge wangeweza kuuzuia ukiwa bungeni.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.